Kwa majina ni Sheikh Abu Katada. Tumekutana hapa kukemea na kupinga kwa vikali hatua ambayo kwamba ilichukuliwa na shirika la Muhuri kumteua alokuwa jaji mkuu wa Kenya Bwana Willy Mutunga kama mwenyekiti wa shirika hilo. Bwana Willy Mutunga ameonekana kupigia debe na kutetea na kubeba bendera ya hili jambo la ndoa ya jinsia moja LGBTQ. Tarehe 30 Disemba alikuwa na semina na journalists Nairobi. Ajenda kuu ambayo kwamba alikuwa ni mwenye kuhusia wanahabari ni kuwa waweze kutetea haki za hawa LGBTQ. Twamuuliza Willy Mutunga, haki gani ambazo kwamba unataka wawe ni wenye kutetewa? Je, wamezuiliwa kutembea barabarani? Je, wamezuiliwa mahospitalini? Je, wamezuiliwa katika masupermarkets? Haki gani ambayo kwamba Willy Mutunga unasema wawe ni wenye kutetewa kama si kuendeleza uchafu kama huu wa ndoa ya jinsia moja? Kwa hali hii tunapinga na tunakemea shirika la Muhuri, shirika ambalo kwamba limemteua former Chief Justice Willy Mutunga mwaka jana mwezi wa tatu tarehe 20 kama mwenyekiti wa shirika kama hilo, na ni shirika ambalo kwamba limebeba nembo ya dini yetu, nembo ya Kiislamu, Muslims for Human Rights. Kwa hivyo maadamu mmetumia jina la Muslims, hilo shirika linatuhusu kwa njia moja ama nyingine, na tunakemea kuteuliwa Bwana Willy Mutunga kama mwenyekiti wa chama hicho. Tumewapatia mambo matatu. Jambo la kwanza ni wawe ni wenye kumtoa Willy Mutunga kama mwenyekiti wa shirika hilo. La pili, wao kama Muhuri watoe statement yao, msimamo wao kama shirika la Muhuri kwa hili jambo la LGBTQ. Na jambo la tatu, ikiwa hawatoweza hayo mawili, basi la tatu ambalo kwamba tutawapatia mlango wa kujisaidia ni wabadilishe jina la shirika lao isiwe Muslims for Human Rights, waangalie jina nyingine. Wasipofanya haya matatu, basi tunawapatia siku 14, tutachukua hatua za kisheria na tutakuwa ni wenye kupambana nao kotini kutetea jina letu la Kiislamu lisiwe ni lenye kuchafuliwa na Bwana Willy Mutunga. Ujumbe wetu kwa mahakama, tunasikitishwa pia mahakama kutoa mlango ya hawa watu kuwa wanaweza sajiliwa kama associations ama organizations. Ni mlango ambao kwamba tunaofungua na inagongana hili jambo na vitabu vya Mwenyezi Mungu na dini zote, Waislamu na Wakristo pia. Ukristo unapinga jambo la LGBTQ, na tunapongeza pakubwa viongozi wa dini ya Kikristo walikuja kwa pamoja wakawa ni wenye kupinga jambo kama hili, kwa sababu linaenda kinyume na maandiko na mila zetu za Kiafrika. Hili jambo halikubaliki, na tunashangaa pia kuona mahakama mambo ya maana ambayo kwamba wanafaa wawe ni wenye kupitisha ya maendeleo ya nchi, wanarudi nyuma na mambo ambayo kwamba hayana maana wanapitisha mambo ya maana. Rais amekuja na miradi mbalimbali, anataka kutoa ajira kwa vijana, wamekuwa ni pingamizi kwa miradi ambayo kwamba ina maendeleo kwa nchi yetu, na mambo ambayo kwamba hayana maana bali ina laana ya Mwenyezi Mungu, wanaonekana kupitisha mambo kama haya. Hili jambo pia tunawashangaa kama mahakama, na tunazungumza kama viongozi wa kidini wa mji wa Mombasa, kama walipaji ushuru katika hii nchi, tumekemea sote kwa kauli moja.
Kongamano la viongozi wa dini ya Kiislamu Mombasa. Tumekutana kama viongozi wa dini ya Kiislamu tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2024 kujadili masuala muhimu yafuatayo. Number 1, kukemea uteuzi wa mwenyekiti wa Muhuri. Tunatoa kauli ya kukemea vikali hatua iliyochukuliwa na shirika la Muslim for Human Rights Muhuri kwa kumteua aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga Kama mwenyekiti wa shirika hilo. Sababu za kukemea uteuzi. Tunaona kuteuliwa kwa Bwana Willy Mutunga kama mwenyekiti wa Muhuri ni kinyume na maadili ya dini yetu. Hii ni kutokamana na mkutano aliyofanya tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka wa 2023, mwaka uliopita, mjini Nairobi na waandishi wa habari, ambapo alitoa ujumbe unaohimiza wanahabari kupigania haki za wakereketwa wa ndoa ya jinsia moja LGBTQ. Msimamo wa dini yetu. Kauli hii inaleta mgongano na mafundisho yetu ya kidini na inaonekana kama kutumia dini kwa malengo yasiyoafikiana na maadili yetu ya shirika la Muhuri lenye nembo ya Kiislamu. Linapaswa kuzingatia maadili ya dini yetu. Matakwa yetu, tunawapa muda wa siku 14 kufanya yafuatayo. Number 1, kubadilisha mwenyekiti wa Muhuri kutoka kwa Bwana Willy Mutunga. Number 2, kutoa msimamo wa shirika kuhusu suala la ndoa ya kijinsia wa LGBTQ. Number 3, iwapo shirika litataka kusimamia haki za LGBTQ litapaswa kubadilisha jina lake ili lisibebe nembo ya Uislamu. Number 5, njia za kisheria. Tutatumia njia za kisheria kushitaki shirika hilo iwapo matakwa yetu hayatafikiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abud Muhammad Umar, ni imamu na khatibu wa msikiti wa Sheikh Jundani na ni mwenyekiti wa taasisi ya Al-Ihsan TV. Katika yote yaliyozungumzwa, yangu ni mawili tu namalizia ama matatu. La kwanza, kuanzia leo natoka nyuma na mpaka siku ya Kiyama, mkisikia chama chochote kimesimama kwa jina la Kiislamu ama mkamsikia Muislamu yote amesimama kwa jina la Waislamu akizungumza kwa njia ya kusupport na kuunga mkono LGBTQ+, mujue hao ni wasaliti.
Takbir.
Uislamu haukubaliani na mambo hayo. Hili ni lango la kwanza, nafikiri limeeleweka. La pili, yoyote ambaye atasimama, awe ni Willy Mutunga, awe ni wenzake ambao watakuwa wako pamoja na yeye katika chama cha Muhuri ama chama kingine chochote, mkisikia watetea haki za LGBTQ+, basi hao ndio wanaoangamiza LGBTQ+, kwa sababu kutetea haki za ushoga na mashoga na masago na mabasha ni moja katika ukosefu wa akili, bali kulipinga swala hilo ndio kutetea haki zao, kwa sababu utakapokuwa umelipinga itakuwa umepinga mwanamume asibadilike mwili wake kuwa amelegea. Ukilipinga itakuwa umemsaidia yule mwanamume akili yake isiathirike. Ukilipinga itakuwa umemsaidia yule binadamu awe mwanamume au mwanamke asipate laana ya Mungu. Sasa ukilipinga itakuwa umetetea haki zake, lakini ukiliunga mkono ujue wewe ndio umekosa kutetea haki zao. Nadhani haya yametosha. Mwenyezi Mungu atusaidie na atusaidishie inshallah taala. Wa shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina ndugu yenu Sheikh Badru Khamis, imamu wa msikiti wa Kilifi Mombasa na katibu mkuu wa chama cha Kauli, the Kenya Assembly of Ulama and Imams. Litakayesimama kutetea jambo kama hili, sisi tutakuwa dhidi yao. Shirika lolote, kama ni vyombo vya habari, itakayosimama sisi tutakuwa kinyume na, kwa sababu anakwenda kinyume na maadili ya Mungu. Nyinyi lazima mumtetee Mungu, mutangaze maadili ya Mungu. Kwa hivyo tuko hapa kupinga msimamo huo wa shirika la Muhuri.
Naomba Kwa maimamu na viongozi wote wa Kiislamu walichukulie suala kama hili. Ijumaa hii inayofuatia iwe hutuba zote za Ijumaa zitalizungumzia shirika la Muhuri katika kusapoti kwake LGBTQ, na tunaomba vyama vyote vya Kiislamu, NEMLEF, CIPK, Kauli na vinginevyo, SUPKEM, zote litoe presi yao kuhusu suala kama hili juu ya chama hiki cha Muhuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Mama Jamila Ibrahim. Sisi kama wamama leo hatukuachwa nyuma, tumekuja hapa kuwaunga mkono viongozi wetu wa dini katika masuala hii ambaye alitamka mwenyekiti wa Muhuri Kenya, aliyechaguliwa mwenyekiti wa Muhuri Kenya tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka uliopita, kuhusu ya kuwa watu wetu wa media pia wa support hii masuala inaendelea LGBTQ ambayo ni kinyume cha sheria ya dini yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi jina langu ni Khadija Mohamed Alake. Kwanza kabisa mimi ningependa kutoa rai yangu kuhusiana na yale maneno yaliyozungumzwa na aliyekuwa jaji mkuu Bwana Willy Mutunga ambaye kwa saa hii ni chairman wa Muhuri. Alisema kwamba yeye anataka watu wa media wa support watu wa LGBTQ+. Sisi kama Waislamu tunaipinga, ikiwa mimi ni mmoja wao, tunapinga na pia tungependa hilo shirika itoe position yao kama Muhuri. Are they for the LGBT ama wako on godly side? Ya tatu, kama wao wanajua wana support mambo ya LGBTQ+, watoe ile nembo ya Kiislamu katika shirika lao. Kitu cha pili ambacho ningependa kuongelea, sisi tumetamaushwa sana na uamuzi wa Supreme Court ambapo mwaka jana February walikubaliana kwamba hawa watu wa LGBTQ wakubaliwe kujiregister as an organization. How do you allow such a unnatural thing ambayo it's ungodly kwamba wakuwe registered? And it also go against Article 162 A to C, Article 163 to Article 165 ya Penal Code ya Laws of Kenya ambayo inagusia mambo ya unnatural act. How will mtu akiletwa katika kotini sahihi aletwe na hao mashtaka ya kufanya kitu ambayo haiko kwa constitution na mumewakubalia wajiregister, how will you deal with that?